Mashindano ya Mr. Big Sensa Cup yamezinduliwa katika uwanja wa Black Belt manispaa ya Songea kwa kuzikutanisha timu za Darajani FC dhidi ya Connection, mchezo uliokamilika kwa sare ya magoli 2-2. Akifungua mashindano hayo, katibu wa chama cha soka manispaa ya Songea Sufa Godfrey Ambrose Mvura amempongeza diwani wa kata hiyo Isa Bakari Telela kwa kuanzisha mashindano ya mpira wa miguu, kwani hiyo ndiyo njia pekee ya kuendeleza mchezo huo katika manispaa ya Songea.
Shukrani zetu za dhati kwa mwandaaji wa mashindano haya kwa maana ya Mr. Big. Sisi kama chama cha mpira tunataka mpira uchezwe, na vile vile tunawashukuru nyie kwa kumuunga mkono mwandaaji wa mashindano haya. Lakini kikubwa zaidi tunaomba ushirikiano wenu, mashindano yawe mazuri na vile vile mshindi apatikane kwa njia njema. Naposema njia njema nafikiri inajulikana. Lakini pia tunamshukuru kwa mwisho kwamba ameisupport serikali kwa maana mashindano haya yanaitwa Mr. Big Sensa Cup ili tarehe 23 mwezi huu tukahesabiwe sisi wote.
Na hapa mratibu wa mashindano hayo anaeleza namna yatakavyochezwa huku akibainisha zawadi kwa washindi mbalimbali.
Kwa majina naitwa Isa Abdalla Rajabu, ni mratibu wa mashindano ya Mr. Big Sensa Cup 2022. Huu muda ni wa sensa, ni kuwakumbusha watu kujitokeza kuhesabiwa kwenye sensa ya watu na makazi tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Hivyo tumeanzisha mashindano haya ili iwe chachu, sababu mashindano tunakutana kila siku na watu tofauti. Kwa hiyo itakuwa ni msingi wa kuwakumbusha watu kwenda kuhesabiwa kwenye siku ya tarehe 23 mwezi wa 8 kwenye sensa ya watu na makazi. Mashindano haya yanashirikisha timu 20 ambazo za kata mbalimbali hapa manispaa ya Songea mjini. Mfumo wa mashindano haya ni ya mtoano. Unacheza mechi mbili, ukipoteza umetoa kwenye mashindano mpaka yanaisha hizi. Zawadi ya mashindano haya ni mshindi wa kwanza anajipatia shilingi 300,000, mshindi wa pili anajipatia shilingi 200,000. Timu ambazo zitabahatika kuingia kwenye nusu fainali zile nne bora zitajipatia jezi seti moja, mchezaji golikipa bora atajipatia jezi pea moja na mfungaji bora atajipatia jezi pea moja.
Kwa majina naitwa Aziz Ramadhani Milanzi. Mashindano yako vizuri kabisa. Lengo ya mashindano haya ni kuhamasisha vijana au wananchi siku ya tarehe 23 tukahesabiwe. Kupitia ile jina Mr. Big Sensa Cup, watu wengi watahamasika ili fanya nini? Tujitokeze kwa wingi tuende kuhesabiwa kwa maendeleo ya kata ya Ruvuma pamoja na nchi yetu ya Tanzania.
Na hapa Toka Zamani TV kapata fursa ya kuzungumza na baadhi ya viongozi wa timu shiriki zinazoshiriki mashindano hayo. Wao kila mmoja anatamba kuibuka kinara wa mashindano hayo.
Naitwa Muyao Yanga na timu yangu nimeingiza hapa inaitwa Yao FC. Na mi kama kawaida yangu nikiingizaga Yao FC sijawahi kukosa kuchukua ubingwa. Na nawaambia wana Ruvuma wameumisi sana ubingwa, hawajawahi kupata ubingwa tangu nimebeba mimi. Nimekuja kuhakikishia tena nimeingiza Yao FC kwa ajili ya kuja kutetea Ruvuma, kuja kuchukua ubingwa huu. Hii hela nachukua, na siku hiyo na wataarifu wayao wenzangu wote waje kwa Ahmadi Mbuzi hapa, patakuwa na sherehe siku hiyo hiyo ya ubingwa, kutakuwa na mawali hapa, kutakuwa na mbuzi, kila mtu muyao yoyote anakula bure.
Naitwa Omari Kambwile KA Sato, tokea klabu ya Dax hapa Ruvuma. Mashindano nimejipanga, kwanza niwe bingwa, kama sitakuwa bingwa hata mshinda, lakini cha kwanza niwe bingwa, nimejipanga.
Mimi kwa majina naitwa Juma Saidi almaarufu kwa jina la Jabibu The One, wengi wananifahamu hivyo, au Mr India. Mimi ni kocha wa timu ya Wolf kutokea hapa Ruvuma. Timu yangu japo ni kwenye mashindano kama haya ni mara ya pili. Tulishiriki mashindano ya mara ya kwanza tukatolewa, lakini yote kwa yote ni timu ambayo nimeitengeneza, ni timu mpya kabisa. Hata uwanja wa Black Belt wanaifahamu, ni timu ambayo imezunguka sehemu mbalimbali. Lakini kwenye mashindano ya Mheshimiwa Mr. Big Sensa Cup, mimi naweza kusema kila mtu amejipanga, kila timu imejipanga. Ukiona timu imechukua fomu, imejipanga sana kuingia kwenye mashindano haya. Mimi kama mimi na vijana wangu tumejipanga vizuri sana, na niwaambie kwamba kila mtu anayekutana na timu ya Wolf wanajua anakutana na timu ya design gani. Siku ya Ijumaa tuna game dhidi ya wapinzani wetu na waheshimu Zayoni, lakini niseme kwamba wajibu wanakutana na timu ngumu sana.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shekhani Mzaina.